Sevilla ni timu ambayo inapitia anguko, sawa, na kama itapitia anguko lazima kuwe na approach ambazo zinatakiwa zisaidie timu kurudi tena.
Ndio.
Kwa hiyo kufanya maingizo ya wachezaji ambao wana ubora, na ndio maana unaona kuna baadhi pia hata ya timu unakuta ziko katika prime time yao ya kufail, lakini wanafanya baadhi ya maingizo ambayo itafanya hata timu iweze kujishikiza. Sasa tuko katika anguko, lakini tunaweza tuka acquire hata baadhi ya mafanikio. Kwa hiyo ingizo lake huyu jamaa inaweza ikawa pia ni ahueni kwa Sevilla, hata kama kuanguka, lakini hatuwezi tukawachukulia kwa unyonge, kwa sababu pia wana maingizo ya wachezaji ambao wanakuwa na ubora wa kuipush timu juu.
Anacheza nyumbani Bayer Leverkusen na msimu huu amecheza mechi mbili, ana alama moja tu, hajashinda mechi yoyote.
Naam.
Mtihani unakuwa mgumu zaidi kwa Frankfurt. Robert?
Mtihani unakuwa mgumu kwa Bayer Leverkusen. Mimi siwezi nikasimama nao kwa wakati huu kwa ajili kuna factor nyingi zinafanya wao wawe undermined kidogo. Cha kwanza, kunyolewa kwa wachezaji wao bora msimu huu. Yaani wale wamekuwa kama soko, wamechukuliwa wachezaji wao bora sana wengi katika timu yao. Na pia kingine utakuwa ujue kwamba sasa hivi Bayer Leverkusen walimnyoa tena juzi baada ya matokeo ya pre-season na matokeo ya kwanza kwanza hapa wakamnyoa. So kuna pia mabadiliko pale kwenye coaching system. Eintracht Frankfurt imesimama, haina makando kando, haina jinsi ya kuumba yoyote. Sasa chukua pointi ya kwamba wachezaji wenu pendwa ambao walikuwa wanatesa msimu uliopita, sababu Bayer Leverkusen ilikuwa ikiongea msimu uliopita, unaongea timu tishio. Ikifika dakika 85 ndio wanaanza mechi. Hata kama wamepiga 2-0 utakufa 3 dakika 90. Sasa kuna wale wachezaji ambao kuweza kubadilisha matokeo kwa muda huo, sasa hivi hawapo. Na ndio maana unaona katika mechi zao mbili za mwanzo wame draw moja, wameshinda moja kama sijakosea.
Nani Bayer Leverkusen?
Wale dot nani Frank.
Leverkusen wame mechi mbili.
Leverkusen mechi mbili ka draw moja kafungwa moja, na alama moja peke yake.
Yeah.
Frankfurt kashinda mechi zote mbili.
Kashinda zote mbili. Sasa ndio unaona movement kama hiyo. Sawa, amekuwa ni mtawala katika head to head akikutana na Eintracht Frankfurt. Lakini sidhani kama pia Frankfurt atakuwa mnyonge katika mechi ya leo.
Okay. Watu wanasemaje, game gani ambayo unaisubiria kwa usongo?
Kwa upande wangu mimi naisubiria sana game ya Arsenal na Nottingham Forest. Hiyo ni mechi yangu ya kwanza.
Nottingham Forest.
Yaani nitakuwa mapema hadi kutambulisha vikosi niione. Kwa ajili Arsenal,
Hiyo hata shemeji akipiga simu upokee hiyo.
hiyo kwanza inawekwa kindege. Kwa sababu natamani niione Arsenal ambayo ilifanya usajili mkubwa sana na ambayo pia imepata majeruhi. Sasa Arteta atafanya nini kutwist yale majeruhi kutokana na usajili wake kwenda kupambana na Nottingham Forest ambayo haiko undermined kwa namna yoyote ile. Wale watakupiga ukileta uzembe.
Kwa nini?
Yaani wanakupiga na wakuangalia mara mbili. Arsenal wameumia Bukayo, ameumia Saliba. Watu crucial kwenye timu, yani kule juu kwenye ushambuliaji wana pengo na huku chini kwenye defending line wana pengo. Japokuwa sio rahisi sana kwa Arsenal kuconsume magoli kwa ajili ya Raya pale golini, anakuwa anafanya kazi nzuri, lakini nataka nione je, atacheza, atapewa tough game ambayo itamsaidia kupata ushindi au atafanya nini? Yaani ni challenge ambayo ameipata Arteta mapema sana ambayo anaisubiria nione kwa Arsenal hiyo mechi yake.
Okay, sawa.
Na kwenye hoja ya rafiki yangu Robert kuhusiana na kuwatizama Arsenal kwa kupitia game ya leo, basi ulikosa test nzuri kwenye game ya Liverpool. Pale ndo wale majanti kwa majanti unapoweza kuona moja alikuwa mshindi katika msimu uliopita, moja makamu bingwa. Lakini kitu cha kustajabisha, Liverpool alishinda bao moja. Alishinda bao 1-0 la Szoboszlai. Dominic alipiga faul, alifufua mpira uliokufa dakika 82.
Free kick moja
Arsenal akawa amesha drop point ya kwanza katika mchezo wa kwanza kama si wa pili tu wa ligi. Lakini kitu cha kusikitisha, Gyökeres ndani ya nyumba, mfungaji bora wa Ulaya katika season hii. Sijui kama unafahamu, ukichukulia zile ligi zote yeye ndo alikuwa top scorer yani msimu uliopita.
msimu uliopita.
Unakuja unakuwa kwenye timu, timu inafungwa 1-0, wewe upo. Mahitaji ya timu ilikuwa ni goli hivi
Moja.
Moja tu, hata tupate sare basi.
Hata tupate sare. Sasa ndio hapo nilikwambia rafiki yangu moja anambia sheti jana nitafutie striker bwana, nimetengeneza timu napata nafasi 15, mechi ikiisha nimefungwa mimi bao moja, bora hata ningefungwa 3-2.
Muangalie mechi.
Hii dabi ya sasa inapambana na Manchester United. Asilimia kubwa ni wapige wakubali. Manchester United inapamba hii dabi kwa ajili ya ukubwa wake na pia kwa ajili ya wingi wa mashabiki alionao. Hata kama Manchester itadrop waje, hii dabi ikija mashabiki wa Man U wanakuaga juu sana. Hicho cha kwanza. Ni nukuliwe nyuma iliongea Kwamba hii inakuwa ni kama wanakutana wagonjwa wawili. Sasa tutajua mgonjwa ambaye anaugua sana. Hiyo kwenye Manchester Derby. Kwa nini? Kikosi cha Manchester United kilisajiliwa sana tu hapa katikati hapo kwenye mambo ya usajili hapa, walifanya maingizo mengi, japokuwa katika mechi zao tatu, mechi mbili za mwanzo tukawa tunasema hapa kuna namna tunapigwa. Lakini mechi ya Burnley wamekuja kukutana tukapata ushindi, japokuwa tunasema kwamba mgonjwa amepona lakini mganga amechoka. Sasa tunataka tuione mechi ya Man City ambao Man City hawa hawa wameanza kama wanachechemea, yani wanapata ushindi lakini hatufurahi.
Ndio.
Mechi ya mwisho wamefungwa kabla kuelekea mechi hii ya derby. Sasa Man City wanataka matokeo, Manchester United wanataka kuprove kwamba msimu huu hatucheki na wowote. Hawashiriki vikombe vingine zaidi ya FA na ligi. Kwa hiyo wanataka wastaki hata kwenye ligi basi huku sana. Washatolewa kwenye Carabao kule. So hii inabaki kuwa ni dabi ambayo inakuwa inapambwa sana tu na uwepo wa Manchester United kwa sababu wako kwenye hii dabi, lakini kwa upande wangu mimi ni kama dabi ambayo inataka kuanza kupunguza utashi wake kwa sababu ya vikosi ambavyo vinazidi kukutana sasa hivi, yani prime time yao inakata, sijui wasajili tena, warudishe ile ushindani wa zamani, kama ukikana kuangalia Manchester Derby ya kweli.